Rais William Ruto amepokea ripoti kamili inayoainisha matokeo ya kamati maalum iliyobuniwa baada ya mkasa wa Shakahola. Kamati hiyo iliyoanzishwa Mei mwaka 2023 ilipewa jukumu la kuchunguza kukosekana kwa mfumo ambao uliruhusu dhehebu hilo kustawi na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Jopo kazi la watu 17 linaloongozwa na mchungaji Mutava Musyimi limetumia mwaka uliopita kuchambua mifumo ya kisheria na udhibiti inayohusu mashirika ya kidini nchini Kenya.
The abuse of religion, the use of religion to carry out very anti-religion things is what got our attention as a nation.
Ripoti hiyo imebaini pengo kubwa katika sheria ambayo imeruhusu makundi ya itikadi kali kuendesha shughuli zao bila kukaguliwa. Ili kushughulikia hili, kamati inapendekeza njia mbalimbali ikiwemo kutungwa kwa sheria mpya maalum ya kudhibiti mashirika ya dini, kuundwa kwa tume maalum ya masuala ya kidini na kutekelezwa kwa mfumo mseto wa udhibiti kati ya madhehebu kujidhibiti na uangalizi wa serikali. Zaidi ya hayo, ripoti hiyo inataka marekebisho ya sheria zilizopo ili kushughulikia msimamo mkali ya kidini, mageuzi ya elimu, elimu kwa umma kuhusu haki na wajibu wa mashirika ya kidini na kuboresha mifumo ya kuripoti.
I will, with dispatch and without wasting time, take the measures to ensure that we progress the good work you have done so that we can do what we all want. We can protect our right to worship God in all the ways that we choose to, and we also safeguard that freedom of religion in a way that recognizes our diversity, but also brings responsibility to the exercise of that freedom.
Paul Mackenzie wa kanisa la Good News International ambaye anadaiwa kuwa chanzo kikuu cha maafa ya Shakahola anazuiliwa na polisi na ameshtakiwa kwa ugaidi pamoja na washtakiwa wengine 94. Walikanusha mashtaka hayo katika kesi iliyoanza Januari. Wanawake 44 na wanaume 55 pia wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji, mauaji bila kukusudia pamoja na kuteswa kwa watoto na ukatili katika kesi tofauti. David Kagina, K24, Nairobi.